Mechi ni mbili tu na hiyo hiyo moja unatakiwa uitumie vema kwa sababu
Ni overlook, msipende ku create vitu ambavyo havipo. Nimesha declare ni overlook. Nimesha mechi mbili, nika include na hii ambayo tumeicheza.
Ndio.
Nilikuwa najua mechi ni mbili.
Lakini ulikuwa hujui.
Maana nitampa mechi mbili, lakini plus hii ambayo tumeicheza ambayo tumepoteza.
Lakini utaratibu wa mashindano ulikuwa unaufahamu kabla ya mechi ya kwanza, mwalimu?
Sasa swali lako nini?
Swali langu takujua kama ulikuwa unafahamu kwamba mechi ikitokea unapoteza mechi ya kwanza tu unaondoka, ama ulikuwa, kwa sababu mpaka unasema vile maanake ulikuwa ufahamu, mwalimu.
Huo ni mtazamo wako.
Kwa hiyo mtazamo wako ni upi, mwalimu?
Umeniuliza swali nimekujibu. Kwamba nili overlook. Nilikuwa najua mechi ni mbili, hata katika kauli yangu nijua mechi ni mbili, including hiyo tuliyocheza. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine tu.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unajua kwamba hata ukipoteza ya kwanza ya pili unaweza ukapata ushindi na ukafuzu.
Nilikuwa najua kwamba mechi tukipoteza, nimekwambia kabisa, narudia.
Ndio.
Nimekwambia hivi, nilikuwa najua group, kila group lina mechi na timu tatu. Kwa hiyo timu tatu mechi ni ngapi?
Ni mbili.
Sasa hii ni mimi kama binadamu nime overlook ni kuzungumza kitu cha kawaida tu.
Ulikuwa unajua pia kwamba timu inayofuzu ni moja.
Group na timu tatu. Mechi ni mbili.
Sawa kocha, lakini yote kwa yote naona kocha mpya kashatambulishwa. Unasemaje labda ujio wake pia?
Na niseme nini sasa?
Si unampokea tu kocha mpya?
Nimempokea utaratibu. Unajua tabia na mazoea yenu ya kutaka kujua ukasema nini, kafanya nini.
Wana Simba, unajua wana Simba wanakuwa na hamu kukusikia Mgunda. Umekuwa na timu kwa muda mrefu kama kaimu kocha mkuu.
Ungeniambia hivyo toka mapema, usiulize maswali ya mtego. Mimi sitegwi, sitegwi hata siku moja.
Najua mwalimu, najua wewe. Sasa umempokeaje kocha mpya? Katangazwa jana.
Wakati napewa timu mimi niliambiwa ni nani?
Kaimu kocha mkuu.
Tafsiri yake nini?
Kocha wa muda, atakuja kocha mwingine baadaye.
Sasa unachokiuliza ni nini?
Ndio ameshakuja sasa, manake na wewe bado uko Simba.
Ameshakuja sasa.
Ndio.
Ameshakuja utaratibu.
Tunataka kufahamu tu yani umempokeaje kocha mpya na mipango ikoje, kwa sababu yeye katangazwa jana na tumeambiwa nyinyi mtaendelea kubaki kama wasaidizi wake.